Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Amani ya Mungu iwe na wewe. You are welcome audience wa 107.7 Baraka FM Radio, the Hope Voice in the Freedom. Karibu sana katika wasaa mzuri huu wa Sunday Worship hapa Baraka FM Radio. Tunasifu na kuabudu hadi itakapotimu saa 2 kamili za asubuhi. Ni Jumapili tulivu kabisa ambayo imempendeza Mungu mimi na wewe kuwa pamoja hapa. Nina imani ya kwamba wapo ndugu zako wa karibu ambao tayari wamepoteza maisha na walitamani kuweza kuifikia siku ya leo, lakini wamerudia mavumbi. Na wengine ni wagonjwa wako rufaa huko, wengine wako maeneo mbalimbali Muhimbili kule, wengine unapokea simu muda huu hapa ya kwamba ndugu yako ameshapoteza maisha, lakini wewe kwa sababu umepata nafasi ya kuweza kuwa mzima, mshukuru Mungu. Na ndio maana tunasema kwamba isingelikuwa ni wewe nisingepata wokovu, isingelikuwa ni wewe nisingeweza kuiona siku hii ya leo, isingelikuwa ni wewe ningelikuwa nimekwisha kufa leo hii, watu wapo katika msiba wangu, lakini kwa sababu ya matendo yako makuu Mungu umenifanya kuwepo leo. Nikukaribishe sana sana katika wasaa huu hapa mzuri wa kusifu na kuabudu hapa Baraka FM Radio. Kama ni mara yako ya kwanza kufika ndani ya jiji la Mbeya, hujakosea kutuni 107.7 Baraka FM Radio, sauti ya matumaini na ukombozi, kurusha matangazo yake moja kwa moja kutokea Kadege jijini Mbeya, Tanzania. Langu jina niite Hwae-n A Mwandandila, mwana diplomasia, kijana wa kale, haweza kuniita Apostle Hwae-n. Nikukaribishe sana sana wakati huu hapa, na nina imani mambo mazuri mengi ambayo nimekuandalia. Mimi nao tutaagana hapa saa 6 kamili za mchana kwa saa za Afrika ya Mashariki. Yapo mengi sana, lakini nina imani ya kwamba wewe na mimi tutakuwa pamoja. Lakini kubwa kuliko, rafiki zangu wa mbali, moto unawaka. Wiki hii ninakuja kuweza kuleta tumaini na habari njema za wokovu wa Yesu Kristo na kuwekwa huru. Biblia inasema ukijua kweli nanyi mtawekwa huru. Sasa Mbarali safari hii moto unawaka Alhamisi ya tarehe 12 hadi tarehe 15. Kuhani na mtume Hwae-n Mwandandila nitakuwepo Mbarali Chimala. Mungu akubariki sana na nina imani utabarikiwa, na wakati fulani tutakuwa live kupitia 107.7 Baraka FM Radio. Tafadhali mwalike na ndugu yako na jamaa yako, rafiki wa karibu, kajifunze habari njema za Yesu Kristo. Yesu anarudi tena, msikilizaji. Mungu akubariki. Karibu sana Jumapili ya leo na twende pamoja kwa namna hiyo. Asante sana kuanzia hapo jana hadi saa 1 kamili ulikuwa na Iman Anyigulile ndio aliyekuwepo naye hapa na amekuletea habari mbalimbali, amekujuza mambo mengi, na mimi nampokea kijiti hiki hadi saa 6. Tafadhali karibu sana. Langu jina ni kujuza, naitwa Hwae-n A Mwandandila, mwanadiplomasia, kijana wa kale. Lakini usisahau YouTube, unaweza ukaingia ukaandika Mwandandila TV, andika Mwandandila TV, utaona kila kitu huko cha kwangu ambacho kinaendelea huko na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea duniani. Andika tu Mwandandila TV YouTube, utaona pana logo imeandikwa Kwetu Afrika pale. Basi ingia hapo, subscribe, like na share kwa watu wengine, na Mungu atakubariki sana. Facebook Mwandandila Hwae-n, utakuwa umemaliza. Barikiwa.